Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Juzi wakati nazungumza kuhusu michezo, nilitoa mfano ndani yake wa michezo ambayo si halali. Nikasema mfano wa mchezo ambao si halali ni almulakama, vile kupigana boxing, ngumi. Sasa mmoja akaniuliza, kwani kucheza boxing ni haramu katika Uislamu? Jawabu ndiyo. Mchezo wa mapambano ambayo mmoja wa wapiganaji wawili anamlenga mwenzake kumpiga na kumdhuru, mchezo huu haukubaliki katika sheria na ni haramu. Ni haramu kwa sababu nyingi tu. Sababu ya kwanza, mfano katika hiyo boxing, mtu anaruhusiwa kumpiga mwenzake kwenye uso, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dharaba ahadukum falyattaqil wajha, mmoja wenu atakapopiga ajiepushe na uso. Sasa katika mchezo ule wa ngumi ule boxing, mtu anaruhusiwa kumpiga mwenzake kwenye uso, na kwa hivyo haikubaliki. Lakini hata kama si kwenye uso, hata kama ni sehemu nyingine, upigaji wa kudhuriana haukubaliki. Kwa hiyo mchezo kama huu ni haramu, na ndio maana utaona katika historia ya michezo kama hii kuna matukio mengi ya kutisha. Kuna watu ambao wamefariki wakiwa katika mapigano. Kuna watu ambao wamedhuriwa kiasi ya kwamba mtu ameparalyze, ameathirika kwenye ubongo, mwili umepoteza nguvu baadhi ya sehemu, amepoteza akili. Kuna watu wengi wamedhurika na wameathirika vibaya kutokana na michezo kama hii ya mapambano. Hapa Zanzibar mchezo wa mapigano ulizuiliwa na Karume mwenyewe, yule rais wa kwanza, ilikuwa ni marufuku. Na kipindi chote hiko mchezo wa mapambano hapa Zanzibar kupigana watu ni marufuku. Mimi mwenyewe binafsi nilimsikia Dr. Shein, rais aliyepita kabla ya huyu aliyekuwepo, akisema hasa kwamba mimi sifungui, siruhusu mchezo wa mapigano. Nilimsikia hasa anasema hivyo. Kwa hiyo yeye hakuruhusu, hakufungua kabisa hapa Zanzibar. Lakini nadhani sasa hivi umeruhusiwa baada ya kuondoka yeye. Lakini ala kuli hali ni kwamba mchezo wa mapigano ni haramu, haufai, na Muislamu kupigana na Muislamu mwenzake kwa uhasama na uadui na kwa lengo la kwamba wadhuriane haikubaliki katika sheria. Wanachuoni wote wamekubaliana hilo kuhusu mchezo wa mapigano kama hivyo mulakama, boxing, haikubaliki katika sheria. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na msijiingize wenyewe katika maangamizi. Kwa maana mtu usifanye jambo ambalo unajua hili jambo nikilifanya nitadhurika, yani ndani yake kuna madhara, usilifanye jambo hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la dharara wala dhirara, hakuna ruhusa ya mtu kumdhuru mwingine wala kudhuriana wala mtu kujidhuru mwenyewe. Ruhusa hii haipo katika Uislamu. Kwa hiyo michezo ambayo ndani yake kuna usalama, ina furaha, inawaleta watu pamoja, michezo ya aina zote, muhimu kukiwa ndani yake hakuna mambo yaliyofungamana na haram kama vile kamari au kukaa uchi au matusi au shirki. Ikiwa hakuna mambo hayo, basi michezo yote itakuwa ni halali, kuvuta kamba, iwe kupimana tu nguvu. Maana kuna kupimana nguvu ambako kunafaa. Tuliwahi kusema mathalan vile wanavyofanya watu kuwekeana mikono hivi wakawa wanapimana nguvu, inafaa kwa sababu ndani yake hakuna madhara yoyote, na ni katika kumfanya Muislamu awe mkakamavu, awe na afya njema. Michezo kama hiyo ya kupimana nguvu tu mathalan bila ya madhara, ambayo itawafanya watu wawe na afya njema, wakakamavu, inafaa, hakuna tatizo lolote. Lakini mchezo huu wa kuingia ulingoni mkapigana mpaka watu wengine wanatoka macho, wapo waliopigwa sehemu za nyuma za kichwa, hapo hapo anakufia ulingoni, hajielewi. Mchezo kama huu haufai, na utaona wanachuoni wameeleza kwamba ni haramu mchezo huu. Mathalan ni Dr. Saiful Asri, yeye ameeleza katika fatwa zake kwamba mchezo wa mulakama haufai.
الملاكمة لا تجوز لأنها رياضة عنيفة تستهدف الوجه، يخرج الإنسان منها وقد تغير وجهه وانتفخت عينه وحصل له ما حصل، فهي رياضة ليست متوافقة مع الشريعة. هذه الرياضة ليست متوافقة مع الشريعة.
Kuna jambo jingine hapa la ziada katika michezo hii, kwenye kujifunza mapigano. Kwenye kujifunza mapigano kuna jambo ambalo linafanyika si sahihi, lakini watu wanaliona ni jambo la kawaida. Utaona mwalimu anayewafundisha watu mapigano yuko mbele, basi katika taratibu za baadhi ya mapigano anaenda mtu ana rukuu hasa hivi, anainama hivi, maana yake kumuinamia yule mkufunzi, yule anayewafundisha mapigano. Hii haifai, kwa sababu haifai kumuinamia mtu anayeinamiwa kwa kurukuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wengine utaona katika mafunzo yao ya kupigana anaanguka kabisa chini kumwangukia mwalimu ambaye yuko mbele, yani ni kama njia ya heshima kabla ya kuanza yale mafunzo. Hii haikubaliki. Na wakati mwingine kwenye ulingo utaona wanasalimiana hivyo kwa njia ya heshima kwa kuinamiana, haikubaliki katika Uislamu. Haifai kurukuu mtu akainama kwa ajili ya mtu mwingine, haifai, ni haramu kufanya hivi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mchezo huu wa mulakama ni haramu na haufai, na hilo wamekubaliana na chuoni. Hakuna mwanachuoni ambaye ametoa fatwa ya kufaa mchezo kama huu wa boxing. Ama ikiwa yapo mapigano ambayo mtu hawezi kuufikia mwili wa mwenzake katika kuudhuru, labda ni katika kuonyeshana tu tekniki na hapatopatikana madhara, basi itafaa, na sidhani kama kuna mapigano ya namna hiyo. Wallahu a'lam.